Mambo vipi mwana Has Bilioni? I hope you're good. Yani uko poa kabisa na mambo mengine kama kawaida yamekuwa yakiendelea. Sasa moja ya story kubwa ambayo leo imeshangaza watu wengi kwa mara ya kwanza ni Hbaba ku appreciate uwepo wa Diamond Platnumz na kuheshimu kazi ambazo anazifanya. Tumezoea kuona Hbaba akiwa anaponda, yani kwa kila ambacho Chibu anafanya anaponda. Leo amemweka kwenye top 5 ya wasanii bora zaidi kwa upande wake, na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameshare na sisi cover ambayo pia unaweza ukawa unaiona kupitia hii video kama uitazami this time, lakini pia ni lazima utaitazama kupitia hii video, na of course tumeambatanisha na interview ambayo hii interview ukiisikiliza mwanzo hadi mwisho kuna kitu ambacho utagundua ambacho kiko ndani ya hiki ambacho pia ameweza kukiposti. Ameandika top 5 ya mwaka 2021 kwa upande wa wanaume, ninamweka Harmonize, ninamweka Diamond Platnumz, ninamweka Alikiba, ninamweka Marioo na ninajiweka mimi mwenyewe Hbaba. Noma. Anakuambia hawa ndio wanamuziki bora kwa mwaka 2021, na lazima ujiulize Hbaba anakaa aje hapo na kwa nini? Lakini nikwambie tu kwamba Hbaba ninakaa hapa kwa sababu nimetoa wimbo bora wa mwaka, yani Attitude. Na kama Attitude ni wimbo bora wa mwaka 2021, nakosaje wakati na mimi nipo kwenye huo wimbo mkubwa kuliko umri wetu, yani Attitude. Pia wote walioko hapa wamestahili kuwa hapa. Raisi wa Insta Hbaba, narudia kama hapo juu, yani kama ulikuwa haupo hapa basi ujijue, huu mwaka ulijitahidi, basi ongeza juhudi tu 2022 utafanikiwa, na usikate tamaa. Na usikatishwe tamaa, yaani usikatishwe tamaa. Niko hapa kukupatia ushauri wa bure. Kazi yangu mimi mwana Has Bilioni this time around ni kukuacha usikie kile ambacho Hbaba aliwahi kukiongea kabla kumchukua Diamond Platnumz na kuingia kwenye list ya kwake, namna ambavyo alikuwa anafanya. Of course, I guess you know this. Hebu tuungane pamoja.
Anatakiwa na yeye amheshimu kwa level aliyofikia Harmonize sasa hivi, hata yeye mwenyewe anatakiwa amheshimu Harmonize. Ndio maana hata sisi wenyewe tulivyokuwa tulikuwa tunaheshimika, tukafikia tu na sisi tukawa tunamheshimu yeye, na yeye anatakiwa waheshimu wengine, sio kudharau. Hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli, na pale bado hajaongea kumaliza, kaongea kidogo tu, bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu, kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa? Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge, unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyewe mnachekelea hivi vitu, mnachekelea, afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa. Sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza, na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother. Wasukuma tumenyooka.
Kama tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake. Ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali. Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki na wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi.
Anaambia na tuzo ya halali hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba. Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba. Ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo? Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Mnatakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hawa watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba. Hakuna kingine ndugu zangu, sio kwa chuki wala roho mbaya, hakuna.
Hbaba, tupo Disemba sasa hivi. Natamani kujua kwa upande wako ni msanii gani wa kiume bora ambaye unaweza ukampa tuzo ambayo umesema una tuzo zako, kwa sababu hatujajua wewe unatoa tuzo kwa vigezo vipi.
Tuzo zipo na huu mwaka nitatoa, nadhani kabisa nitatoa tuzo kwa sababu mimi tuzo zangu hazinaga mbwembwe mzee baba, sababu ni tuzo za H Baba Family Awards. Ya, mimi naangalia vigezo na masharti kulingana na mtu kile alichokifanya. Mimi siishi kinafiki. Siishi kinafiki. Kuna wasanii walistahili kupewa tuzo, hawakuwahi kupewa tuzo zao na nyinyi mmekaa kimya. Kwa mimi nitanyosha maelezo yangu, nitampa huyu, nitampa huyu, nitampa huyu kulingana na sababu na sababu nitazitoa. Nitakuwa nimemaliza mzee baba.
Moja ya kitu ambacho waliongelea Mkali Diamond kwenye mkutano wa Zuchu kusema kuwa yeye ndio msanii wa kwanza kuagiza Rolls Royce Tanzania na Afrika. Wewe kama wewe una comment gani juu ya hilo?
Rolls Royce ya ajali? Ya ajali au ipi? Unaagiza za ajali zikifika hapa si unaingiza garage. Mzee baba, hakuna msanii anaweza kununua Rolls Royce hapa. Nisikilize mimi ninayokuambia. Kama naweza mwambie kesho aiendeshe atoke nayo nje aende posta arudi. Kama atafika posta. Naongea leo mimi aiendeshe kutoka pale aende nayo posta afu arudi.
Baba Levo akasema mkibisha.
Baba, sio tukibisha, nisikilize mimi. Yule anataka kula, mimi sina shida na kula. Yule anasifia ale, mimi sisifii kula. Yule Mama Levo akili zake haziko sawa. Nyie hamjui. Huyu alikuwa msemaji wa Harmonize. Leo kahamia kule. Unakumbuka kesi ya Mama Levo na Nasibu? Unaikumbuka? Ndio mtu wa kwanza kwenda kushtaki kesi ya Nasibu kwamba amemwibia wimbo. Ndio mtu wa kwanza alilalamika, ndio mtu wa kwanza alipiga kelele nyingi sana. Nasibu hawezi kunibia mimi wimbo. Kanibia wimbo mimi na Dayna Nyange. Kelele zikawa nyingi. Simba tulikaa kimya. Mimi ndo nikaambia tuondolee makelele yako. Mwache Nasibu afanye mziki wake aende. Mimi nilivyochukulia wimbo wangu mlisema mimi na matatizo. Sawa, nimekausha. Wewe umetokea wapi tena? Alalamika kwa vyombo vya habari, akaenda mpaka njia ambazo sio sahihi. Mpaka kwa waganga alienda. Nimeibiwa wimbo wangu na Nasibu, kaniibia wimbo wangu, sasa kukubali. Eti mimi nakwambia naenda Kigoma. Kikufanya nini? Eti huyu aliyechimba mkwala, aliyemfanyia mabaya Nasibu, leo ndio yuko chini ya Nasibu. Alafu leo eti nakwambia huyu mtu ni mzuri, na kati yeye alivyoibiwa wimbo, achana mimi nilivyochukuliwa nataka kulewa. Yeye alivyoibiwa wimbo alilalamika kuliko dunia. Piga kelele zote ambazo hazijawahi kutokea. Naenda na Kigoma mimi hata nijua nani? Kaambia wewe, mimi binafsi nimwambia hata uende Kigoma mzee baba. Huu ni muda wake na ni wakati wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.